Mwanamume mmoja mwenye umri wa makamu, mkazi wa kijiji cha Nabongo viungani mwa mji wa Kakamega, amefariki kwa njia tatanishi baada ya kuzozana na jirani yake kuhusu ua. Inadaiwa mwendazake Edward Adamata, ambaye ameajiriwa kulinda boma hilo, alikuwa akifyeka ua la boma hilo kabla yake kuzozana na jirani wa boma hilo aliyemtishia kuwa kamwe hatoiona siku nyingine. Saa chache baadaye mwili wake ulipatikana nje ya lango hilo. Wakazi wakiongozwa na mkewe Lilian Atieno na jirani yake Abdalla Omar wanaeleza kwamba yaliyojiri kabla ya kuupata mwili wa marehemu saa chache tu baadaye.
Huyu mama wanakujaga wakagombana kila saa. Ah, si mdoso, jirani. Ya, hata kuku ikienda huko iwezi toka.
Sasa hapo hivyo mama harakati yenye ameendelea kukombanisha huyu jirani yangu na mzee mwenye anaishi na huyo mama, anakuja tena anaingilia hiyo maneno hiyo, anaambia Anyole, "Toka hapo kwa fence hapo, usifyeke hii kichaka hii, kichaka hii iko hapo, hakuna vile unaweza endelea kufyeka. Toka hapa ama nitakuua. Na ni kama zile madawa zako zenye unameza mezanga hizo kama zimeisha nguvu, nikupeleke hospitali nini waende wakubadilishie madawa zingine, na ndio utajua leo mimi ni Masai." Na ndio vile maendeleo tu kukombana tu hivyo. Nikamwambia mimi nimekosa nini? Unanikombanisha sababu wewe uko na pesa, mimi sina pesa. Nimekosa nini? Mimi nafyeka upande ya kwangu, sifyeki huko upande ya kwako.
Kuja nimempata kama bado anapumua, anatoa ile hewa kutoka kwa tumbo, kwa uchungu sana. Alafu amekuwa na kidonda hapa hivi.
So.